Hapa ndo tunasemaga ombea tu kuoga. E bwana, kumekuwa na chats za dada yetu Wema Sepetu ambazo zimeweza kuvuja, na kwa wale ambao tumekuwa tupo karibu na kuchukua data ambazo zimekuwa zikiendelea kwa wasanii wetu na haswa katika kapo ambazo zimekuwa ni maarufu, tunafahamu na tunaelewa kwamba Wema Sepetu na Whozu ama W Square wamekuwa bado katika mahusiano na wamekuwa wakiendelea licha kwamba kumekuwa na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa Wema Sepetu na Whozu. Na hivi sasa bwana, maisha yamebadilika. Wema ndo ameonekana kuzama penzini kwa Whozu, licha kwamba kuna wakati ambao yani tulikuwa tunaona kwamba Whozu kwa mwanzoni alikuwa akitumia nguvu kubwa na akili nyingi sana kuendelea kumaintain kwenye penzi ama huba la Wema Sepetu, lakini hivi sasa tena hatumii nguvu, bali amekuwa akitumia hisia tu na akiamini kwamba Wema Sepetu kwa hivi sasa ni mdhaifu. Kwa hiyo kumekuwa na baadhi ya vitu ambavyo vinatokea katika maisha yao, lakini Wema Sepetu amekuwa ni kama yeye ndo amekuwa kama akimshobokea Dogo Janja. Sasa katika chats ambazo ziliweza kuvuja, na kwa mujibu wa chats hizi ilikuwa inaonekana kwamba kulikuwa na kama kautani fulani hivi Wema alikuwa anakaleta. Kwa hiyo nitasoma kama hivi ifuatavyo. Aliandika hivi: dada yangu Wema Sepetu, so tumeachana. Bwana Whozu akamjibu, niko kwa soko tayari, what are you waiting for? Yani Whozu hatujajua kwamba alikuwa anajibu kwa utani ama ni serious, lakini inavyoonekana kwamba Whozu pia ni mtu wa utani sana, ila Wema Sepetu naye kama akalichukulia kwa userious fulani, naye akajibu hivi, be serious at least once I am, akajibu kakaangu Whozu. Na pia dadangu Wema akasema sorry sweetie, kama kawaida yake, maneno yake fulani hivi, sorry sweetie kama nimekukosea, I love you. Kakaangu Whozu alipotuacha na kutuachia tena mdomo wazi ni baada ya kuandika DX, I don't have time for nonsense, yani hana muda wa ujinga ama upumbavu. Hapo dada yangu Wema akamjibu hivi, du why unanitesa lakini I'm sorry. Na zilikuwa ni chats ambazo ilionekana kwamba Whozu yeye ni kama alikuwa anamjibu kwa utani fulani hivi dada yetu Wema Sepetu, lakini yeye akalichukulia kwa userious, licha kwamba yeye ndo alianzisha utani, lakini mwisho wa siku Wema utani ukamshinda na kujikuta kabisa kwamba amechukulia in a serious way kwamba labda kweli Whozu hamtaki na amekuwa akiendelea kumtesa kwenye maisha yake. Kwa hiyo maisha yamebadilika, kama ni uwanja basi sasa hivi uwanja umeinama. Wema ndo anayepata tabu kwa Whozu, lakini sio Whozu kupata tabu kwa Wema Sepetu. Huu ni ukweli ambao uko wazi. Unajua nini? Unasemaje wewe? Tukutane kwenye comment bwana.